Wote tunajua kwamba aliyekuwa mpiga picha wa Harmonize Jabulanti aliaga vizuri kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaweka wazi kwamba ame move on na anaweza kufanya kazi na mtu yeyote. Sasa nafikiri kazi zilikuwa zinapigwa block na nini, akaamua kuqualify kwamba anaweza kufanya kazi na mtu yeyote kwa sababu yuko free kufanya kazi na mtu yeyote. So siku ya jana aliweka maswali kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo siku za nyuma kidogo aliwahi kuweka Harmonize. Hata huyu ndugu yangu anaitwa Bakari Musa Muhammad au Jabulanti, yeye pia aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba niulize nitakujibu. So mtu wa kwanza hapa naona alimuuliza kama anaweza kufanya kazi chini ya Konde Gang tena. Yaani amesisitiza kwamba iko kitu hakiwezekani. Huyo alimuuliza, hautafanya kazi tena na msanii yoyote wa Konde Gang? Jabu akamjibu, sio Konde Gang tu, sihitaji kuwa chini ya mtu tena. Kuna mwingine akamuuliza, vipi Diamond akikuhitaji ukawe videographer wake, upo tayari? Jabulanti akamjibu akamwambia, tutafanya kazi kwa project husika but siwezi kuwa official videographer wake. Huyo mwingine akamuuliza, vipi ukiitwa bado Konde Gang kufanya tenders, yani muda mfupi utaenda? Jabulanti akajibu nope, akiwa na maana ya kwamba haiwezekani. Yani sio kwenda kufanya kazi tena, yani tenders zile ndogo ndogo, yani naenda kufanya kazi kama Chika ambavyo anafanyaga. Anaendaga kufanya kazi na muunganishaga na Michael B. Jordan, anaenda kwenye matamasha yake huko anapiga picha, anachukua videos na ni nani anaenda per project vile. Amesema nope, hawezi kufanya hicho kitu. Lakini pia kuna mwingine akamuuliza kwa nini? Anasema kwa kifupi nini kimetokea Jabulanti? Mwenyewe kaandika Jab. Akamwambia hakuna kilichotokea ila ni vile tu kuangalia na upande wa pili kuona kama tutapata kitu, maana lengo sio kufeli, lengo ni kufanikiwa kwenye maisha yangu. Alafu mwingine akamuuliza, hivi umetoka Konde Gang huko na ubaya nao au? Akamwambia siwezi kuwa na ubaya na taasisi kubwa kama ile, ila tu ni swala zima la kujipambania maisha yangu. Alafu huyu wa mwisho akamuuliza kwa sababu gani umetoka Konde Gang? Na yeye akamjibu maslahi, huko akaweka emoji za kucheka. Sasa nikisema ni dadavue hiyo maslahi, takuwa natafuta ugomvi na watu. Acha tuishie hapa. So Jabulanti anasema hawezi kurudi Konde Gang, lakini pia hana ubaya nao, lakini pia anaweza kufanya kazi na Diamond Platnumz, mind you, kwa project, so kwa chini yake. Alafu pia kilichomtoa ni maslahi tu. Sasa sijui alikuwa amezidi sana mpaka anapata pressure. Definitely alikuwa madogo hafifu. So ameamua atoke aende kuangalia biashara nyingine nje. Na sasa hivi anaonekana yuko busy kweli kweli na kazi zake. Lakini yote ya yote kheri, kwa sababu kila lenye mwanzo lina mwisho wake. So kila la kheri huko alikoenda, na chochote ulichonacho just drop your comment there kwa sababu nitakujibu. Mimi naitwa Sarafina Jerry, my boy Chika, drive the gas. This is how we do. Bye bye.